Koncept TV tupo na Diana Laizer ambaye ni mwasisi wa Tanzania Consumer Choice Awards, ambao kuna tukio punde wataenda kulifanya. Lakini kuambie kwamba tupo chini ya udhamini wa DSTV, lakini bila kusahau NMB na Pepsi, tupo pia na Infinix. Moja kwa moja tuanze mahojiano yetu, tufahamu nini kinaenda kufanyika. Karibu sana.
Asante.
Naam, labda ungetuambia kwamba hii Tanzania Consumer Choice Awards nini hasa ambacho mnakilenga?
Tanzania Consumer Choice Awards unaweza kwa lugha nyingine ukaiita tuzo za chaguo la mteja. Tuzo ambazo zimekuja na lengo la kutuza ubora kwenye biashara, makampuni na sekta mbalimbali katika uchumi kwa kupitia kura ya mteja.
Lengo hasa la hizi event ni nini?
Hizi tuzo lengo lake kabisa ilikuwa ni kuongeza ushindani. Kitu ambacho wakati wazo hili linakuja la hii tuzo ni kwamba niliona kulikuwa kuna gap kwenye sekta ya kwenye eneo la tuzo, kwamba kulikuwa kuna gap na tuzo nyingi zilikuwa kama zikija basi haziangazi kwenye biashara, na kama zikiangaza kwenye biashara basi hazimuunganishi mfanyabiashara na yule anayemhudumia. Kwa hiyo nikaona kwamba iwepo tuzo ambayo inagusa makampuni na wafanyabiashara, lakini kwa kuwaunganisha na wateja wao kwa lengo la kuongeza ushindani, kwamba kunapokuwa na ushindani pia itaongeza hamasa kwa makampuni kuboresha huduma zao, kuboresha bidhaa zao, kwa sababu zile kura ni kama maoni ya wateja. Kwa hiyo inapotokea labda katika kipengele fulani kampuni fulani imeshinda, wale ambao wanashiriki naye au walikuwa wanashiriki katika hicho kipengele wataenda watajiuliza kwamba, au watakaa katika vikao vyao katika system zao wataangalia upya kwamba kwa nini wateja wamemchagua A na sio B. Kwa hiyo itaongeza ushindani, watataka na wao kwenye awamu inayofuata wawe washindi wa tuzo ya mteja. Kwa hiyo katika kufanya hivyo italeta kuboresha huduma zao. Kwa hiyo hii italeta kuzalishwa kwa huduma mpya, bidhaa mpya, lakini zaidi itampelekea mteja kupata ubora wa huduma na kuridhika na kile anachokitolea pesa yake.
Mtazamaji, inawezekana ukawa ni mgeni na hizi tuzo, lakini labda mwasisi anaweza akatuambia, mwasisi wa tuzo hizi akatuambia kwamba utoaji wa tuzo hizi utakuwaje na utazingatia vigezo gani?
Hizi ni tuzo ambazo zinazingatia, yani ni za wateja 100%. Kwa hiyo hata katika kukusanya majina ya washiriki tumesikiliza wateja. Ndio maana tulifanya public nomination, tukapokea mapendekezo. Kwa hiyo hata katika kutoa tuzo tutatoa kwa wale ambao wamepata kura nyingi zaidi. Hiyo itaashiria kwamba wao ndio chaguo la mteja. Kwa hiyo tuna tovuti ambayo tumeiandaa ambayo kuanzia tarehe 5 mwezi wa 11 mpaka tarehe 4 mwezi wa 12 kura zitapigwa na watu ambao tunaamini ni wanunuzi wa huduma na bidhaa. Watakapopiga kura siku ya mwisho, atakayekuwa amepata kura nyingi katika kila kipengele, huyo ndio mwenye kigezo cha kushinda ile tuzo, kwa sababu ni tuzo ya mteja.
Okay, na baada ya watu kupiga kura, tukio lenyewe hasa itakuwa ni lini?
Tukio lenyewe itakuwa siku ya tarehe 13 mwezi wa 12 na itafanyika hapo LAPF Towers Kijitonyama.
Okay, bila shaka kuna watu watatamani kufika, labda wao ufikaji wao katika kuhakikisha wanashuhudia washindi ama mshindi wa tuzo, wao mmepanga utaratibu gani kuwaruhusu wafike?
Tutatangaza bei za ticket. Nadhani tunaweza kutangaza kuanzia wiki ijayo. Kutakuwa kuna ununuzi wa ticket, lakini pia kuna panel ya distinguished guests, hao tunawapa invitations kwa sababu hao kuna panel fulani ambao huwa tunaiandaa ya kuja kusaidia kuzihona zile tuzo, ambao wanakuwa ni watu fulani katika biashara na wanakuwa ni watu fulani katika serikali. Yaani tunaangalia watu ambao wakimpa mwenye kampuni fulani tuzo ile inakuwa ni ya heshima kwamba anasimama kwa niaba ya wateja. Sasa wateja walishapiga kura, mshindi ashapatikana, anatokea mtu ambaye anasimama kwa niaba ya wateja anakabidhi. Kwa hiyo kutakuwa kuna hiyo panel ya wageni maalum ambao wao watapewa invitation, lakini kutakuwa na ticket kwa ajili ya watu wengine watakaohudhuria.
Bila shaka kuna nyakati mnakumbana na changamoto hasa kwa vipindi vilivyopita. Changamoto zipi ambazo mmekutana nazo vipindi vilivyopita?
Changamoto kubwa Wa kwanza, kitu kinapokuwa kipya, watu wanakuwa hawana uelewa wa hicho kitu. Kwa hiyo kwa awamu iliyopita changamoto tulioipata ilikuwa ni kwenye uamko wa watu kwamba nini maana ya tuzo. Yaani watu walikuwa hata hivyo ilikuwa imeshapita muda mrefu sana hazikuwepo tuzo Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa kidogo shida kwenye mwamko, lakini tunamshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu kwamba hata tunapata wadau, yaani muda unavyozidi kwenda ule mwamko unaongezeka, ile changamoto inaondoka. Changamoto kubwa tulikuwa tumepata pia ni rasilimali za kuikamilisha shughuli nzima, lakini pia tunaona ikibadilika, tunaenda tukijikuta tuna pale kwenye changamoto tunapata.
Na labda imani ya watu katika hizi tuzo iko vipi kwa sasa?
Unajua imani ya watu huwa mimi naamini inajengwa na nyinyi mnaoandaa kile kitu, kwamba je, nyinyi kweli ni watu wa kuaminika? Na kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba Tanzania kwenye tuzo imani ilishaondoka. Huko nyuma kuna namna ambavyo vitu vilitokea huko nyuma, watu wanaona kwamba tuzo ni za kupeana. Na kitu ambacho ndo kimekuja na kitakuwa cha tofauti kuhusu tuzo hizi ni kwamba wakati tunaanzisha hizo tuzo tulishaiangalia hayo yote, tulishaangalia kwamba ilishatokeaga tuzo zikafa kwa sababu ya 1, 2, 3. Na sisi tuko hapa kwa lengo la kutengeneza tuzo zinazodumu ambazo zitakuwa na mashiko, yani hata mbele ya watu wote kwamba kweli hizi ni tuzo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi tunahakikisha tunatengeneza tuzo ambazo, yani tunatengeneza process ambayo iko straightforward kwamba anayepewa tuzo kweli amestahili. Ndio maana sisi tunajitahidi tuna comply na serikali kwa njia zote. Bodi zote ambazo zinahusika na usimamizi wa tuzo tayari tuna comply nao. Wale wanaohusika na takwimu tuna comply nao, kwa sababu sisi tunachokifanya ni kama tunakusanya takwimu. Kwa hiyo na sisi hatutokuwa tayari kuiangusha reputation yetu kwa sababu labda ya pesa au kwa sababu ya kumjua mtu fulani. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza kitu ambacho kiko transparent. Ndio maana huwa hata katika siku ya utoaji tuzo, anapotangazwa mshindi katika screen huwa tuna display matokeo ya kwenye mtandao, kwamba mtu asisikie tu kashinda alafu ilikuwaje, anaonyeshwa kura zilivyokuwa. Kwa hiyo ile itasaidia kujenga imani. Ndio maana nasema imani wewe unaijenga wewe mwenyewe, watu wakuamini au wasikuamini. Ukiwapa watu sababu ya kutokukuamini, hawatakuamini. Lakini ukiwapa watu sababu ya kukuamini kwa njia unazofanya kazi yako, kama unaenda katika mlolongo ambao ni sahihi, hakika watakuamini.
Naona msimu kuna tuzo mbalimbali, kuna aina ya tuzo ambazo mmeziweka. Kwa mfano kuna tuzo ya Absa, Domingo. Labda kwa nini mmezipa majina haya na vipi? Hebu tuambie.
Tuzo ni za chaguo la mteja. Lakini sasa hao wateja wao wanafanya tu ni wanafanya kupiga kura, lakini wakati wote huu kuna vitu vinakuwa vinafanyika mpaka ije ifike sehemu wapate wao website, wapate ile platform waweze kupiga kura. Kuna vitu vingi vinakuwa vimefanyika. Ni vitu ambavyo vinagharimu pesa ambayo wao wateja wasingeweza kufanya nini, kuitoa. Wao wanampa tu mtu mteja kwa maoni, lakini mbali na maoni kuna vitu ambavyo vinahitaji pesa ili zile tuzo ziweze kupatikana, na ni gharama sana kuendesha kitu kama hiki. Kwa hiyo event kama hii inaendeshwa na wafadhili, yani sponsors. Kwa hiyo unavyokuwa mtu anavyotoa hela yake ili kukamilisha ile tukio watu wapate tuzo zao, yeye unampa nini? Unampa heshima ya kwamba tuzo hii itatoka chini ya heshima yako, kwamba wewe umetoa hela yako au umetoa msaada wako kukamilisha utoaji wa hizi tuzo, na wewe unapata heshima ya kwamba kipengele 1, 2, 3 kitatoka kwa heshima yako. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida tunayowapa watu ambao ni wafadhili wa tuzo hizi, hasa katika vipengele fulani huwa tunaongea nao kama ukichukua kipengele hiki then utapata heshima hii.
Kwa maana hawa wakina Domingo na maana ni mmoja kati ya wafadhili, si ndio manake?
Yani wafadhili tena ni diamond sponsors.
Okay.
Ndio.
Inatokea labda mimi ni mmiliki wa kampuni ya simu. Je, ninaweza nikashiriki kama mshiriki wa upande wa simu?
Yaani unamaanisha kwamba ukiwa ni una kampuni ya simu unaweza kufadhili kipengele cha kampuni ya simu?
Yes.
Hiyo haiwezekani katika mipaka yetu au vitu ambavyo tumejiwekea. Ni kwamba kwa sababu tunapokuwa tumekupa ukidhamini kile kipengele, ina maana hata ile tuzo inavotoka inaandikwa pale powered by fulani, kwamba wewe ndio umekiwezesha. Sasa hatuna lengo la kuwadidimiza wafanyabiashara wengine, kwamba unajua tayari nyinyi ni washindani kibiashara.
Katika kipengele hicho. Yaani kama labda ni kampuni ya simu, na maana wao wenzako ni washindani wako. Kwa hiyo tutakapokuweka wewe kama mfadhili kwenye kile kipengele, na maana mpaka kwenye tuzo yake itaonekana kwamba wewe ndio umekifadhili. Inawezekana ile tuzo isiwe na thamani kwake kwa sababu imetoka kwa mpinzani wake. Na sisi lengo letu sio hiyo. Lengo letu ni kwamba makampuni yaone thamani ya ile tuzo kwa sababu ni zawadi kutoka kwa wateja wao. Kwa hiyo kwa sababu nyinyi tu mnaiwezesha hizi tuzo zifike kwa wengine, hatuwezi kufanya kitu ambacho kitawakwaza wengine. Kwa hiyo kama wewe ni kampuni ya simu na tumefika sehemu labda tumekubaliana wewe ni mfadhili, unatakiwa kupewa kipengele fulani, utapewa cha kipengele kingine chochote, labda cha ndege, ambayo yani hamuingiliani kibiashara.
Okay.
Ndio.
Na labda mtu anaweza akataka kufahamu hii ni mara ya ngapi kufanyika kwa hizi tuzo?
Hii ni mara ya pili.
Okay.
Ilianza mwaka jana mwezi wa 12 tulitoa tuzo 32, mwaka huu tunatoa tuzo 43. Hii ni awamu ya pili.
Aha. Na kingine labda mategemeo yenu hasa katika event ya mwaka huu ni yapi?
Mwaka huu tunatarajia kupata mwamko zaidi kwenye makampuni, maana ni tuzo, asilimia kubwa ya tuzo tunazozitoa inahusisha makampuni. Kwa hiyo tunategemea kupata sana mwamko kwenye makampuni katika kushiriki, kwa sababu ni tuzo zao, wafanyabiashara, ni tuzo zao. Kwa hiyo tunatarajia kupata mwamko washiriki kwa sababu ni kitu chao. Sisi tuko tu hapa kwa ajili ya kuratibu ili wao wakipate. Kwa hiyo tunatamani sana wadau mbalimbali wazidi kujitokeza na makampuni yashiriki kwa wingi, na sio mwaka huu tu, kila mwaka, kwa sababu sisi tumewaletea kitu chao.
Tumeona katika ukurasa wako wa Instagram umewaposti Hugo Domingo kama washiriki, lakini pia bila kusahau Absa nao pia wao umewaposti kama ndio wadhamini, kadhalika kama Hugo nao pia kama wadhamini. Sasa mtu anaweza akajiuliza hapa itakuwaje?
Kama nilivyosema awali, concept kwanza ni tuzo za wateja, lakini pia zinahitaji wadau wa kuiwezesha. Na ukiangalia hii tuzo imegusa sekta nyingi sana, ambazo katika hizo sekta asilimia kubwa wao ndio wadau wakubwa waga wa events. Kwa hiyo sisi tu ambacho tumekisema ni kwamba tunatenganisha concept ya kuwa sponsor na kuwa nominee. Kwamba mtu anaweza akawa sponsor na akawa nominee na akapata haki ya kupigiwa kura kama watu wengine wote, so long as biashara yake iko live, iko active, yani inajulikana na ina wateja wake. Akapata haki ya kupigiwa kura kama watu wengine wote, lakini pia akapata haki ya kuwa sponsor, kwa sababu sponsor ndio mtu ambaye anawezesha ile event. Bila sponsor hatuwezi kuwa na hiyo event. Ili tuweze kupata tuzo siku ya mwisho lazima kuwa kuna watu wanao facilitate ile event. Kwa bila kuwa na hawa watu, bila kuwa na hawa wafadhili au hawa kina Hugo Domingo au Absa, pengine tunaweza tusiweze kufanya ile hafla ile siku ya tarehe 13. So wale wanaiwezesha event ambayo hata katika makubaliano yetu tunayoingia nao ni kwamba unakuwa ni mwezeshaji. Utapata matangazo kama unaiwezesha, utapata mileage kama unaiwezesha, lakini kutoa ufadhili haikugarantii kuwa mshindi. Hii inamaanisha nini? Unaweza ukawa ni mfadhili na usishinde tuzo. Na hata ilitokea mwaka jana, tulikuwa tuna mtu ambaye ni mfadhili kabisa wa tuzo. Walikuwa hata Hugo Domingo mwaka jana alikuwa ni mfadhili, walikuwa kama kwenye kipengele cha hawa wapambaji walitokea watatu walitufadhili mwaka jana. Wawili walipata, mmoja hakupata.
Kwa maana unaweza ukawa umedhamini lakini ukashindwa kupata tuzo.
Usipate tuzo lakini ukapata yale matangazo, kwa sababu sisi tunaamini hichi kitu kinafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo unapokuwa mfadhili wetu, ile mileage yenyewe. Kwa hiyo inawezekana ukaondoka nyumbani huna tuzo, lakini umeondoka umepata ile mileage. Nadhani ndo hata wenyewe kitu walichokiconsider. Wameconsider kwamba hata kama mimi nisiposhinda, lakini pale nimepewa ile mileage, nimetangazwa this is a Hugo Domingo Award, kwake ni mileage. Hata asipoondoka na ile tuzo. Kwa hiyo lakini pia akipata anapewa. Haimaanishi kwamba eti akiwa sponsor hatakiwi kupata tuzo. Kinachoangaliwa pale ni kura za wateja. Asipopata kura za kutosha, hata kama ni sponsor, hapewi tuzo. Akipata kura za kutosha, anapewa.
Na hapo atajitathmini zaidi kwamba labda kwa nini mimi sikupata tuzo, labda nimefeli wapi, nimefaulu wapi. Labda mwisho unataka kuambia nini Watanzania?
Nachoambia Watanzania ni kwamba tujaribu kukipenda kitu chetu. Huwa nimegundua kwamba Watanzania tuna tabia ya kupenda vitu vinavyoanzishwa nje. Awards za nje tunazithamini sana. Lakini yani uzalendo uanzie nyumbani. Tupende vitu vyetu vinavyoanzishwa na vijana wetu wa Kitanzania. Kwa Sababu na sisi pia tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho na wao wakakipenda wakaja kwa ajili ya hicho kitu hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo wakipenda, lakini pia kujenga imani. Swala la kwamba tuzo zinapeanaga, hiyo ni mindset ambayo tulishakuwa nayo kwa muda mrefu sana wa Tanzania. Tujaribu kuiondoa kwa sababu dunia imebadilika, vitu vimebadilika. Sasa hivi vijana ndo tunafanya mambo mengi. Labda zamani ishazoeleka vitu wanafanya labda watu wazima tu, sasa hivi dunia imebadilika. Kwa hiyo tujaribu kwenda na mabadiliko, tukipende, tukisupport, lakini pia na wadau wajitokeze bila kuogopa, bila kujali, wajitokeze. Tukipokea hichi kitu ni kipya, lakini kimekuja na maslahi kwa ajili ya watu wengi sana. Kitakuwa na maslahi kwenye makampuni, kitakuwa na maslahi kwenye wateja.
Bana, huyo ni Diana Laizer ambaye ni mwasisi wa Tanzania Consumer Choice Awards ambaye tumetoka kuzungumza naye hapa. Amefafanua maswali mengi, kwa hiyo bila shaka umeweza kufahamu mengi kuhusiana na hizi tuzo. Bana, mimi naitwa Adam Chauya, endelea kupata Pepsi baridi bila kusahau kufanya miamala yako kupitia benki ya NMB. Shukran sana.